Kuwa maarufu katika wakati tunaoishi. Alhizbia ni masdar sinaia kama vile siasia, demokratia. Wa hizbia ni ule wanachama, ni wanachama. Neno hili wameulizwa wanawachuoni maana ya uhizbia ni nini, na maneno ya wanawachuoni ni mengi. Nitasoma maneno ya Sheikh Rabi' hafidhahu Allah Ta'ala alipoulizwa swali sema ahsana Allahu ilaykum ma ma'ana alhizbiyya wa ma ma'ana anna fulanan عنده حزبية ومن هم الحزبيون وما هي دعوتهم وما هو منهجهم. Kwa hiyo swali hili limetosha sehemu ya kwanza ya hii mada. Kina nani? Nini maana ya uhizbia? Nini maana kwamba yule bwana ana uhizbi? Ana uhizbi yule. Nini maana yake? Anaulizwa Sheikh Rabi'i. Waman humul hizbiyun? Hizbiyun ni kina nani? Hawa ni mahizbi. Ni kina nani mahizbi? Wama hiya da'awatuhum? Da'wa yao ni ipi? Nalingania katika jambo gani? Wama huwa manhajuhum? Na manhaji yao ni manhaji gani? Fajaba hafidhahu Allah ta'ala kullu man khalafa المنهج السلفية فهو من أحزاب الضلال. Sheikh anajibu kila yule ambaye ataikhalifu, atakwenda kinyume na manhaji salaf, huo ni katika makundi ya upotevu. Walhizbia, na hizbia Sheikh anasema laisa laha shurut, hizbia hauna shurut, hizbia hauna shurut. Allahu jalla wa ala, Allah aliyetukuka na kuwa juu, sama al-umama al-madiyata ahzaba, Allah alizita au aliyaita zile nyumati zilizopita aliziita ahzaba. Wasamma quraishan lamma tajamma'u wa man ma'ahu ahzaba, pia Allah aliwaita maquraish na wale waliokusanyika na maquraish aliwaita ahzaba. Ma indahum tanzimun wa ma indahum shay'un, wakati huo hawakuwa na tanzim ukilinganisha na uhizbia kama wa ikhwani, watu wana murshidul am wa ulimwengu. Ukienda katika miji au nchi mbalimbali kuna murshid wa zile nchi, kuna mikoa, wilaya, watu wana vikao vya mwaka, vya wiki. Hii tanzimu haikuwepo kwa Makuraish, asema Sheikh. Lakini pamoja na hayo Allah aliwaita ahzab. Najaribu kuelezea kwamba sio sharti uhizbia, si sharti yake kuwe na tanzimu. Falaysa min sharti alhizbi an yakuna munazzama, si katika sharti ya hizbi iwe ni munazzama, si katika sharti. Fa idha nudhima hadha alhizbu izdada su'a, sasa kukipatikana ile nidhamu, ile tanzim maalum, tanzim maalum ikiwekwa, tanzimu ya kihizbia ikiwekwa maalum, Sheikh anasema jambo hilo linazidisha ubaya, ubaya unakuwa ni wenye kuzidi. Anaendelea kusema Sheikh, fata'assub li fikrin, kutaassab, kungangana na fikra maalum, Fikrin muayyan, fikra maalum, mukhalifi likitabillahi wa sunnati rasul, fikra hiyo inakhalifiana na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walmuwalatu walmuadatu alayhi, na watu wakafikia kupendana, kupatikana jambo la kupendana na kuchukiana juu ya hiyo fikra. Hadha tahazzub, hadha tahazzub, huku ndiyo kutahazzab, kukusanyika katika hicho chama na huo uhizbia. Hadha tahazzub, Sheikh anasema hii ni tahazzub, walau lam yunazzam, hata kama haikuwekewa tanzim maalum, lakini watu wakang'ang'ana na kung'ang'ania fikra maalum kwa haki na batil, wakapendana wakachukiana, au wakapenda kwa fikra hiyo na wakawachukia wengine kwa sababu ya kukhalifu hiyo fikra. Huko ndio kutahazzab, ndio tahazzub, hata kama hakuna nidhamu au tanzim maalum. Tabanna fikran munharafa, mtu akawa ameadopt, ameichukua ile fikra munharafa. Wajamaa alayhi unasan, yani mtu ametokea mtu ana fikra maalum akatabanna, akaifanya ndiyo jambo lake, akalichukua ile fikra na akawakusanya watu, akawakusanya watu. Wajamaa alayhi unasan, hadha hizbun sawaan nadhamahu au ma nadhamahu, sawa sawa mtu huyo ameweka tanzim au hakuweka tanzim. Maadama yukhalifu alkitaba was sunna, hii qaid muhimu sana. Maadamu hiyo fikra au hilo jambo watu walokusanyana lina khalif kitab na sunna. Hadha hizbu al-kuffar, hii ni hizbu al-kuffar alladhina kanu yuharibuna ar-rasul, wale waliokuwa wakimpinga mtume sallallahu alaihi wasallam, wakimpiga vita rasul. Ma indahum hadha at-tanzim, hawakuwa na hii tanzim. Leo wakati bwana mtume makuraishi na waliokusanyana dhidi ya mtume hawakuwa na tanzim. Ma kana indahum hadha at-tanzim al-mawjud, hawakuwa na hii tanzim inayopatikana leo, al-mawjud al-an. Wama dhalika atlaqa Allahu alayhim ahzaba, pamoja na hayo Allah kawaita wao ni ahzab. Fakaifa, anasema kaifa, liannahum, kwa nini Allah aliwaita ahzab? Liannahum tahazzabu lilbatil wa harabu alhaq, kwa sababu wao walikusanyana kwa batili si kwa haki, na wakapingana au wakaipiga vita haki. Sheikh akaisoma aya, kadhabat qablahum qaum nuh wal ahzabu min ba'dihim wa hammat kullu ummatin birasulihim li'khudhuhu wajadalu bil batil liyudhidu bihi al haqq akhadtuhum fakayfa kana iqab. Surah Ghafir aya 5. Samahum Allah ta'ala ahzaba. Sheikh anaendelea kusema Allah kawaita hawa ahzab, kawaita ahzab. Barakallahu fik. Allah kawaita hawa ahzab, na ukaitwa amul ahzab, ukaitwa ni mwaka wa makundi yaliyokusanyika. Tajammaat Quraish, walikusanyana maquraish, wa Ghatafan wa Quraidha wa asnafu min alqabail, yani makabila yalikusanyana Mayahudi na wengineo. Ma hum, hawakuwa wao munadhamin, hawakuwa ni wenye nidhamu au wenye kunadhimiwa kwa nidhamu. Hadha tanzim, kwa hii tanzimu iliyokolewa kama tanzimu ya Daesh, tanzimu ya Qaida, tanzimu ya Ikhwanul Muslimun, tanzimu ya Jamaatu Tablighi, tanzimu ya Hizbu Tahariri, haikuwepo. Sheikh anasema wakati huo tajammu'un ni mkusanyiko tu. Samahum Allahu ahzaba, Allah ameuita ahzab. Wasumiyat suratu bi surati al-ahzab, Na sura pia ikaitwa Suratul Ahzab. Falaysa min shart alhizb an yakuna munazzama. Sheikh anarudia maneno na anamaliza jawabu lake, si katika sharti za hizbu iwe ni munadhama. Idha amana bifikratin batilatin wa khasama min ajliha wajadala min ajliha wa wala min ajliha, hadha hizbu, hadha hizbu hadha. Anasema Sheikh, mtu akiamini fikra ya batili akaeka ugomvi, akakita ugomvi, akagombana, akahusumiana kwa ajili ya hiyo fikra, akaeka mijadala kwa ajili ya fikra, akapenda na kunusuru kwa sababu ya fikra hiyo, hili linaitwa kundi la huyo. Fa idha zada dhalika tanziman wajannada al-amwal, na akizidisha katika hilo tanzim maalumu, taratibu maalumu, kuna vikao, kuna huyu amiri, huyu watawi wa jimbo. Sheikh anasema na pia akawa ni mwenye kukusanya mali taban amana fil hizbia, huyu atakuwa amekita na kuzama katika uhizbia, wasara min ahzab ad-dalal wal iyad billah, na huyu atakuwa ni katika makundi ya upotevu. Allah tuhifadhi na upotevu. Hili ni jawabu la Sheikh Rabi' hafidhahu Allah Ta'ala akieleza uhizbia. Bila shaka watu watakuwa wameelewa, una haja ya kufanya taaliq. Kwa ufupi, Sheikh ametueleza uhizbia kumbe ni kukusanyika kwa fikra, kwa mtu, kwa jamaa, lakini kwa batil. Na jambo hilo likapelekea alwala au almuwala walmuada, watu wakapendana kwa sababu ya fikra hiyo, wakachukiana kuwachukia wengine wanaokhalifu fikra hiyo. Au kama ni mtu, watu wakapendana kwa sababu ya huyo mtu, wakamchukia mwingine kwa sababu ya kukhalifiana na huyo mtu. Au kama ni taasisi, watu wakapendana, wakanusuriana, wakahamiana kwa haki na batil kwa sababu ya hiyo taasisi, na wakaacha kuwapa nusura wengine, wakawachukia wengine, wakawapiga vita wengine kwa sababu ya hiyo taasisi. Yawezekana ikawa ni madrasa, kwa sababu ya madrasa hiyo watu wakapendana kwa madrasa hiyo, wakachukiana, kuwachukia wengine kwa sababu ya hiyo madrasa, wakanusuriana, wakaacha kupeana nusura kwa wale wasikubali madrasa hiyo kwa batili na haki, ni taassubi tu. Jambo hilo ni katika uhizbia, jambo hilo ni katika uhizbia. Na Al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala katika mambo ameeleza pia kwa urefu katika Majmuu al-Fatawa yametajwa mambo haya kueleza ile sura ya uhizbia na maana ya uhizbia katika Majmuu al-Fatawa mujalladi wa 28 kurasa 12 wa hii chapa nilokuwa nayo, kipengele cha 15. Nakuwa naandika huko. Wakati mwingine ukiona imeandikwa Majmuu al-Fatawa mjalladi wa kadhaa, alafu kuna namba vile stroke number, na kwa ile sio sahifa. Ukisoma hichi kitabu utaona 27 mfano 28, alafu stroke faqra, kipengele cha 15, kipengele cha 16. Kwa kuna vipengele 400 na ngapi, 500. Usiokajua sahifa. Kama unakwenda kufanya bahthi unaweza ukahangaika mpaka ukakoma. Huwezi kupata, maana hizi ni fakara. Ahyana na wengine wanaweza kunukua kaandika sahifa. Fakara ya 15 anasema walaisa lilmuallimin. Maneno haya ni marefu, lakini halu shahid kidogo kutilia nyama maneno ya Sheikh Rabi'. Walaysa lilmuallimin an yuhazzibu an-nasa ويفعلوا ما يلقي بينهم العداوة Walbaghdha. Haifai kwa walimu. Inawezekana ni mwalimu tu wa madrasa, mudiri, shekhe, akafanya uhizbia wa kuwakusanya wanafunzi wake, akaleta na kusababisha yale mambo ambayo yanaingiza uadui na chuki. Bali yakunun, bali wao wawe mithla al-ikhwa almutaawinin ala albirri wattaqwa. Kwa mfano tu ni ndugu, tuko kwenye markaz, tunasaidiana kwa wema na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Walaysa li ahadin minhum, Sheikh anasema haifai kwa yoyote katika wao, an ya'khudha ala ahadin ahadan bimuwafaqatihi ala kulli ma yuridu. Haifai kwa wanafunzi wafuasi wakachukua kwa yoyote ahadi. Haifai kwa muumini akachukua kwa mtu yoyote ahadi ya kuwafikiana na huyo mtu kwa kila analolitaka. Walmuwalatu, na kumpenda na kumnusuru man yuwalihi, yule anayempenda na kumnusuru shekhe au huyo mtu. Wa muadatu man yuadihi, na kumchukia anayemchukia huyo mtu. Bal man fa'ala hadha, bal atakayelifanya hili, kana min jinsi Genghis Khan, ni kama huyo bwana Genghis Khan, mmoja katika watawala wa Mongoli. Ana watawala wa zamani wa kifalme, machifu, watu wako tayari kwa lolote. Ataambue vua nguo, atavua nguo, nenda uchi, atakwenda uchi. Akasema bwana wa amthalihi, na mfano wa huyo, alladhina yaj'aluna man wafaqahum sadiqan wa wali, yule atakayewafiki ndio rafiki na ndio kipenzi. Wa man khalafahum aduwan, na atakaye wakhalifu wao ni adui baghi, amechupa mipaka. Hii ndio sura ya uhizbia. Hii ndio sura ya uhizbia. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni shekhe tu, yawezekana ikawa ni markaz, yawezekana ikawa ni jamia, yawezekana ikawa ni hizbu, yawezekana ikawa ni jamaa, yawezekana ikawa ni rangi, yawezekana ikawa ni lugha. Yani kwa sababu ya lugha tu, huyu azungumza lugha yetu, huyu ni rangi fulani kama mimi, huyu au ikawa ni watan, huyu ni mji wetu, ukampenda na kumnusuru kwa sababu tu twatoka pamoja Tanga mfano. Basi Mtanga mwenzangu, na usimpe mapenzi hayo au ukaacha kumnusuru mtu ambaye pia anastahiki kupewa nusra na kupendwa kwa sababu tu huyu si Mtanga. Ukajenga alwala walbara, almuwala walmuada kwa sababu tu ya mji au taifa au sehemu tunayotoka au rangi. Hayo yote ni katika sura ya uhizbia, kwa maana kukusanyana kwa batili, watu wakapendana, wakawapenda wale watakaowafikiana nao, wakawachukia wale ambao watawachukia, hata kama ni kwa haki. Mtu akamnusuru mtu wake au kundi lake au nchi yake kwa haki na batili. Huu ni katika uhizbia. Maneno ya Ibn Taymiyyah ni mengi, na kama nilivyoambia, yani nikiamua kuyasoma